Alright, mpenzi mtazamaji, pahali popote ulipo, haya ni makala ya Sport Express ikiwa siku hii ya Ijumaa tarehe zikiwa ni 11 mwezi Juni mwaka 2021. Ikiwa kule kwangu anakuambia rero is rero, yani siku ya leo ni leo, kwa maana makala ya Euro 2020 yanaanza siku hii ya leo na kuna mengi ambayo tunataka kuangazia. Kwa hivyo makala ya leo ninaangazia maswala kuhusiana na Euro, na siku ya leo mimi nafahamika kama Kaka PK, ukipenda Peter Kamau, na niko sawa, niko radhi kuanza kipindi chetu cha leo. Pahali popote unatutazama, kumbuka unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram ni Sport Express, na kisha usisahau kutembea katika mtandao ya YouTube, subscribe na hata uweze kushare na marafiki wako. Kwa hivyo katika ndani ya mjengo si uko peke yangu, niko na wajamaa ambao wamekolea katika masuala ya kabumbu ya wanaitwa sport analyst, na nikianza na mkono wangu wa kushoto watakuwa wakijitambulisha kwa majina. Naam, karibuni sana.
Asante sana. Na ikiwa ndio mwanzo mkoko umealika maua, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Sports Express. Mimi nitasalia kwa wako Harun Thoya, kipenzi cha mama Malenga 003. Ukiwa na wakati wa ziada pia ongezea jamaa mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni na kumweka mpangoni. Pia usisahau kuwa nashikilia rekodi ile ya kupiga kona kisha nikaifunga mwenyewe kwa kichwa.
Naam, huyo ni Malenga, na ukisikia ni Malenga unajua zile tukosi vituko, lakini kando yake kuna jamaa hapa.
Ukitua Kinshasa watakwambia lero eza lero makambo te, haina haja tuandikie mate, wino upo hapa. Ikiwa ni makala ya Sports Express, tunakukaribisha mahali popote ulipo. Leo tunasema ni kuchambua, na si kuchambua tu, tunakupa uhondo makala yote ya Euro. Usiondoke.
Naam, alivyokuambia uhondo tunaupata. Na katika upande wangu huku kwingine ninapovuka na toka bonde na panda mlima sasa, ninaye kijana wa mapengo. Inakuwa namna gani?
Nipo salama sana na nashukuru sana msikilizaji na mtazamaji, manake kuna wale ambao wanatusikia na hawawezi tutazama, lakini tunasema tuko na nyinyi.
Naam.
Mimi najulikana kama Wilberforce Atamba, the Brown boy babyface assassin, kijana ya mama Clementina.
Asante sana. Anafahamika kama Atamba na anazidi kutamba na kutaratamba. Naam, katika mkono ule mwingine ninaye kijana Jemo wa Manchester. Inakuwa vipi?
Niko fresh kabisa, asante sana.
Naam.
Leo nitakukaribisha watazamaji wetu katika kipindi chetu spesheli cha Euro 2020. Tuko na mengi ya kuangazia. Kwa majina ni James Gachigua aka Jemo wa Manchester 001.
Naam, kikiwa ni kikosi kizima cha Sport Express. Kumbuka ni makala ya Sport Express siku ya leo tukiangazia makala ya Euro 2020. Kwa nini tukaita Euro 2020? Na mwingine atashangaa tuko 2021 kwa sababu haya makala huwa yanachezwa baada ya miaka minne. Kumbuka tulikuwa na zile fainali za mwaka 2016. Sasa kufuatia virusi vya COVID-19, that's why hatukuwa na makala mwaka ambao ulipita. Sasa yakaahirishwa mpaka Juni 11 hadi Julai 11. Naam, karibuni sana. Kumbuka tuna waelekezi wetu, kuna Bwana Ismail Chimera, tunasema asante sana, ni mwelekezi wetu wa kipindi. Kunaye Steve Obiero ambaye sasa ni mwanakamera, tunaye Thairu ambaye anasaidiana katika mambo na kamera, na mpiga picha wetu anafahamika kama Gilbert kutoka kule upande wa Masaini. Naam, wenzangu, siku ya leo dimba linaanza, dimba la Euro linaanza. Kumbuka ni makala tumesema yangechezwa mwaka ambao ulipita 2020, lakini yakaahirishwa. Na sasa tunaangalia, sijui Atamba, kwa sababu uko karibu nami. Haya, ukiangalia ya makala mwaka ambao makala ambayo yalikuwa hapo awali ya Euro 2016, na tukiangalia yalikuwa yanachezwa katika nchi moja ama mbili, lakini makala haya yana utofauti kwa sababu tukiangazia masuala na viwanja, sijui unazungumziaje kuletwa kwa viwanja vingi, hatuyuko ni nchi moja ambayo ina host haya makala, inakuwa vipi ukieleza mtazamaji?
Kwangu binafsi kutakuwa na ile kukosa kwa ladha katika makala haya, manake tunatambua timu kama tuseme Italia ndio ina host, tunajua viwanja vya Italia vyote ndivyo vitakavyokuwa vinatumika, lakini sasa hivi karibia mataifa 11 hivi tutasema itakosa ladha kuwa different venues, lakini ni kwa sababu ya gonjwa la COVID-19, lakini kwa mpenzi wa spoti bado ladha ipo tu.
Aha. Naam. Aha. Naam, asante, bado radha ipo. Nilikuwa nataka mpenzi mtazamaji uweze kuelewa ni kwa nini katika makala tutakuwa na viwanja vingi Sana katika makala haya ni kufuatia virusi vya COVID-19. Kwa hivyo sasa watakuwa wakichezea jumla ya viwanja 11. Mwenzangu Jemo, tukiangalia makala haya, makala yaliyopita, unaweza mweleza mtazamaji nani alikuwa bingwa na wakati huu ndiye bingwa mtetezi?
Bingwa alikuwa ni Ureno walipofunga bao dakika za extra time, kijana muite Eda.
Naam. Naam, Zalala Salama. Ehe.
Walikuwa wanacheza dhidi ya France, ambapo walipiga France bao 1 na wakawin.
Naam. Mhm. Naam.
Tukiangalia tena kwa hiyo awamu ilipita, tutazungumzia hii Ureno ilipofika hapa finali ilikuwa tuseme wale nasikiaga best losers kwa hiyo group walikuwa na wakaenda hivyo hivyo mpaka wakaini kikombe.
Yeah. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Ni kitu mzuri sana kwao.
Aha.
Yeah.
Naam, asante sana. Huyo ni Jemo amekwambia bingwa mtetezi wa sasa ni Ureno. Tutakuwa tukiangazia masuala hayo. Na mwenzangu, kumbuka ni makala ya Euro. Kuna mwingine angejiuliza, unajua tukienda Champions League tunajua Real Madrid wanaongoza zile vikombe. Naam, kuna timu nyingine ambayo haina, sitaki kuitaja.
Kweli?
Lakini kuna katika makala kuna wale ambao wanaongoza wamebeba mara nyingi, unaweza tutajia wawili watatu hivi ili mfahamu nini mtazamaji wetu aweze kufahamu.
Ukiangalia wale ambao wameweza kushinda haya mataji kwa mara mengi zaidi, unaangalia kuna Spain ambao wameweza kunyakua hili taji mara tatu.
Naam. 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 Naam.
Vile vile kuna Ujerumani.
Mhm.
Ukitoka hapo utamwangalia vile vile kuna France na wale wengine ambao pengine wameweza kushinda mara moja, kuna Ugiriki, kuna Uholanzi na Ureno.
Naam. Ya, naam. Na Ureno pia na umeweza kupata Uhispania, Ujerumani wako na makombe matatu ya Euro, Ufaransa wako na mawili, na kisha umeweza kuguziwa Italy, Netherlands na Ureno wako na kikombe kimoja kimoja. Mwenzangu Malenga, ni makala ya Euro 2021.
Naam. Kabisa. 2020. Ndio.
2020, sasa tuko 2021.
Kabisa.
Naam, tukiangazia katika makala haya, unajua kuna mwenye atajiuliza, je, kutakuwa na makundi mangapi na kila kundi linabeba timu ngapi? Unaweza mfahamisha mtazamaji wetu?
Swali hilo rahisi kabisa.
Naam.
Makala ya Euro 2020 kunalo kundi A, kuna B, C, D na nitasema ni A ama ni E ile.
Aha. Naam. Aha.
Ni E na F. Kwa hivyo hayo yote ni makundi mangapi?
Naam.
Wajua hesabu hizi nazo makundi sita.
Sita. Aha. Naam.
Makundi sita pale Euro 2020.
Aha. Naam.
Na kundi A lina vigogo, si vigogo sana lakini pia lina vigogo.
Mhm. Mhm. Naam.
Liko na Italy kama sijakosea.
Naam, singependa tuingie sana, nilikuwa nataka umufahamishe katika kila kundi tuna timu ngapi, na tutazamia hilo.
Naam, katika kila kundi timu ni nne katika kila kundi, naam.
Timu ni nne. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, kumbuka ameweza kukueleza hapo kuna timu nne katika kila kundi. Kwa hivyo ina maana ni kwamba ni timu 24, mataifa 24 ambayo yanagombea kikombe hiki.
Ndio.
Sasa tuzamie katika kidumbwedumbwe cha Euro. Kwa hivyo tuangazie katika siku ya leo, mechi zinaanza leo wenzangu. Kundi A, Jemo, Italy anapiga dhidi ya Uturuki. Mechi unaona itakuwa vipi?
Nikiangazia tena kwa urahisi sana, timu hii ya Turkey na Italy watakuwa wanapatana kwa awamu ya 10, ambapo Italy imewini mara 7 ikapiga sare 3.
Naam. Naha. Mhm. Naam. Aha.
Tena nitaongezea kusema Italiano wakiwa kwao home, Uturuki imekuwa gumu kupiga Italiano wakiwa kwao.
Mhm. Mhm.
Na tukiangalia the Azzurri tena ni timu ambayo kwa mechi zimepita kama tuseme 27 hivi
Mhm.
hawajapigwa mechi hata moja na wameweka clean sheet 8 zikifuatana.
Mhm.
Sasa tukisema ni kama hapo kwa defense wako sawa sawa, ukiangalia ni attacking wako sawa sawa.
Aha. Aha. Mhm. Naam.
Then tukiangalia Uturuki wako na vijana vigogo vizuri, wako wameimarika vizuri.
Aha.
Ukiangalia kwa vilabu zao zenye wamekuwa wakichezea ni watu wamecheza vizuri.
Ndio.
Ukiangalia kama ule kijana muite Yilmaz ule wa Lille Ufaransa, ni watu tunaangazia sana katika mechi ya leo. Hii itakuwa tena ni marudio. Hii same fixture ilifungua Euros 2000 ambapo timu ya Italia ilipiga Uturuki bao 2-1. Bao zilifungwa na Antonio Conte. Nafikiri yuko Italy.
Naam. Anafahamika kama Jemo ameweza kukupea. Kwa hivyo mbashiri ambao unataka kuwekeza umeweza kupata, umesikia maneno ya clean sheet hapo. Kwako mwenzangu Atamba, mechi hii tunapotazama mechi ya Italy dhidi ya Turkey, kuna wale wachezaji ambao unasikia labda hii mechi itaamuliwa, labda mchezaji fulani akicheza hivi, labda huyu mchezaji leo ameamka kwa mguu huu. Sijui tu watazamie wachezaji wa gani katika mechi hii.
Mechi hii kwanza tutakuwa tunaangalia sana ile defense ya Italia.
Naam.
Manake hatuwezi tu sema kuwa Uturuki ama ile Turkey ni timu ndogo.
Aha. Naam.
Mi naona itakuwa ni mechi ngumu sana, na kwa Italia kucheza itategemea vile ile midfield yao na striking itashirikiana.
Naam.
Lakini kwangu naona goli moja tu katika ile mechi.
Naam, goli moja katika ile mechi. Na mwenzangu Philip, tunapowatazama hawa Italy, tuangalie makala ya kombe la dunia ambayo yamepita 2018, hawakuweza kuwa katika yale makala. Sijui ni nini hiki ambacho watakuja nacho katika makala haya ya Euro.
Naam. Ukiangalia kikosi ni kile kile, sijaona pengine ni wachezaji wawili watatu ambao wameweza kuongezewa, lakini kuna wale wachezaji ambao wamekuwa na pia wako.
Naam.
Ukiangalia kuna Jorginho, kuna kina Donnarumma, vile vile kuna kina Ciro Immobile.
Ndio. Naam. Naam.
Mimi kwangu nadhani pengine anaweza kupenya, wataweza kujikwamua katika lile kundi, sababu si kundi ambalo tunaweza sema lina vigogo wengine. Pengine anaweza kuibuka kidedea ama wa pili, lakini hawataenda mbali, wataweza kung'olewa.
Na naam, haya ni maoni yake Philip. Kwako Malenga, kwa haraka haraka tunazungumzia mechi hii ya leo.
Naam.
Ni nini hicho ambacho labda unatarajia ambacho kitaweka msisimuko?
Mechi.
Unajua mechi ya kwanza watu wengi huwa wanaitazama.
Naam.
Ni nini hicho ambacho unatarajia? Watu wanaidunisha Turkey sana hawa.
Unajua mchezo wa leo si mchezo wa rahisi, ikizingatiwa kwamba Italy ni timu nzuri, ndiyo iko na washambulizi wazuri, lakini pia vile vile tuangalie defense ya timu ya Turkey.
Naam. Ehe.
Yuko pale nyuma Soyuncu, anaitwa Soyuncu ama wajua ni kutegemea na kule ambako ulisomea.
Huyu beki wa Leicester huyu.
Unajua
Hata mwenzangu Filipo ameita Ciro Immobile Shiro.
kisha pia vile vile yuko pia pale Damiron, defender yule,
Aha.
Naam.
defender mzuri kabisa.
Juventus.
Naam, defender mzuri kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo hata kama timu ile ya Italy iko na washambulizi kama kina Ciro Immobile pale Insigne, lakini pale pia wataweza kukabwa pale, manake wale madefender wako na uzoefu sana,
Usimsahau Anda.
Naam.
ikizingatiwa pia saa hii pia nimeona pia Italy wanasema mchezaji huyu Pellegrini aliweza kupata jeraha, kwa hivyo wanaomba kama anaweza kubadilishwa, lakini mchezo wa leo si rahisi.
Naam.
Kwa hivyo mimi kama wewe ni mwekezaji pale nje nitakwambia GG inaweza.
Jiji inaweza.
Naam.
Nakwambia hapa ni makala ya Sport Express. Tumeanza kuingia katika makala ya Euro. Umeweza kusikia uchambuzi wa mechi ya leo. Wenzangu, sasa tuzamie katika sasa ilikuwa mechi ya leo. Kumbuka ni makundi, tumesema ni makundi sita yako na timu. Tunataka haraka haraka tuangalie katika ya makundi. Tulikuwa tumeangazia hapo katika makala ambayo yalikuwa yamepita, lakini kwa haraka haraka nikianza na wewe Jimo, katika kundi A tuko na Italy, tuko na Turkey, tuko na Switzerland pamoja na Wales. Sijui unapigia nani upato kuchukua, because wenye wana proceed kutoka hapo, mpenzi mtazamaji, kumbuka ni timu mbili bora ambazo zitakuwa zikienda katika nafasi zile playoffs. Sijui unapigia nani upato wa kuweza kuvuka.
Tukiongezea hata timu ya tatu iko na chance juu ya ile sport ya best losers.
Aha. Naam, ya. Naam.
Lakini ukiangalia group Waitaliano ni timu yenye chemistry yake, squad yake, watu wametajwa hapo kikosi ni watu wajao tunajua ni wazuri sana. Ni watu tegemeo sana kwa hiyo squad. Na Italiano ukiangalia squad yao unaweza waita favorite team. Ni among favorite wenye tunasema wako na uwezo wa kuinua kikombe. Hiyo kundi nitachukua Italiano wataproceed kama number 1, number 2 nitachukua Switzerland, number 3 Wales.
Naam. Haya. Na mpenzi mtazamaji, unasikia mambo yanavyokwenda sawa kama sahani na kawa. Ameweza kukueleza hata namba 3 ana nafasi ya kwenda kwa sababu kuna the best losers katika haya makundi. Tutakuwa tukiangazia katika makala ambayo yanakuja. Haya, mwenzangu wa Tamba, katika kundi B tuko na Ubelgiji, Russia, Denmark na Finland. Sijui.
Kwanza nikushukuru sana umeguzia mambo na sahani na kawa.
Nilikuwa nataka kuambia umetaja sahani na kawa hapo, umekaa karibu na
Naam.
Nimefurahia sana, mate yamedondoka. Lakini kundi hilo ba na muona Ubelgiji, Russia, Denmark kisha Finland.
Naam.
Kwanza kabisa hilo kundi naweza sema ni gumu zaidi.
Naam.
Manake ukimtazama Ubelgiji, Russia pia anajiweza kidogo, Denmark anajiweza, Finland anajiweza. Lakini hapo ndacheza na Belgium, manake Ubelgiji kule walikuwa naikuwa nakaa Brussels sana sana, nikifanya na ili koti langu, lakini tukatoka, ndawapa nafasi ya kwanza, kisha ndampa mwana Denmark.
Ala.
Russia sitampa sana.
Aha. Asante sana Bwana Wilberforce Atamba hapa anazidi kutamba na kutaratamba. Na mwenzangu Philip, tuvuke katika kundi cha. Kundi cha tuko na Ukraine, Tuko na Uholanzi, Austria na North Macedonia. Sijui kwako unapigia upato nani hapo atakayevuka?
Ni kundi ambalo unaweza sema wengi wanaweza onekana kama ni underdogs. Isipokuwa tu Uholanzi ambao pengine wataonekana kuwa ni kama wale big heads. Tunasema ni timu ambayo iko kiwango tofauti na timu zingine.
Naam.
Ubashiri wangu hapa nitasema kuwa Uholanzi wataweza kutop hiyo group, wafuatiwe kidogo na timu ya Ukraine ama Austria, sababu pia Austria si wachache, wamefanya kweli na kufika pia katika hizi group stages si rahisi.
Naam. Naam, wamefanya kibarua.
Kwa hivyo nimalizie kusema Uholanzi, Ukraine, Austria, North Macedonia wafunganye.
Wafunganye. Ana mwenzangu Malenga, tuko katika kundi D.
Naam. Da.
Na wengi ambao wanasema, wadadisi wengi wanasema ni ka group ka death. Unasikia wengine wakisema ka kijana.
D for death.
Yeah. Sasa hawa wanasema ni ka group of death. Kwa nini? Mtazame yuko England, kuna Croatia, kuna Scotland na kuna Czech Republic.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbuka hapa kuna derby ya unajua wale Scotland walijiondoa ya UK, Scotland dhidi ya sijui wewe mwenzako unaonaje hii kundi?
Derby. UK. England. Kundi da hapo wajua kwamba wacha kufahamisha tu mtazamaji wangu, nilipokuwa makala yale ya World Cup ilikuwa 20, najua nimeanza kuzeeka pia, nimeanza uzee umeanza kuniingia.
2018. 2018.
Nilikuwa nyuma ya Ufaransa, lakini nilikuwa assistant coach kule upande wa Croatia. Sasa walikuwa wananiita Malengich, unajua Mandzukic, Perisic. Kwa hivi sasa Croatia, England, Scotland, Czech Republic. Hili ni kundi ambalo ni la kifo, naweza sema ni kundi la kifo, lakini moja kwa moja nampatia Croatia amalize namba 1, kisha Uingereza atamaliza namba 2, Czech Republic atamaliza namba 3, kisha Scotland avute mkia kule.
Naam. Ala.
Naam.
Scotland.
Scotland avute
Scotland naona hapo usimpuuze sana mwana
Usimbuze.
Naam.
Scotland.
Mbona sasa mumpuuze Czech Republic?
Hapana.
Naam.
Ukiangalia hizi timu mbili Scotland na Czech Republic,
Naam.
unapuuza sana Scotland. Unaweza angalia timu, kuna hii miaka ya juzi ukipata timu kama competition kama Euros, World Cup, hakukosi timu moja yenye ni ndogo yenye sisi hatudhani inaweza, inakuja inafanya vitu sisi kama mafans hata wengine wachezaji hatu expect.
Naam. Ndio. Lakini Scotland si timu ndogo.
2016 unapata timu kama Wales imefika mpaka semifinals.
Jemo, kumbuka 2016 Uingereza walifanywa nini?
Timu
Iceland. Timu dogo haikujulikana, waliwapiga.
ndio kupea example nzuri. 2016 Wales ilifika semifinal na ilikuwa timu yenye tulikuwa tunapuuza. Haikuwa na majina. Jina yenye ulikuwa unajua hapo ni jina gani? Aaron Ramsey na Bale.
Sasa hayo ni maoni yenu.
Na goalkeeper ule wa Crystal Palace yote.
Hayo ni maoni yenu. Maoni yangu ni kwamba mtazamaji, Czech Republic atamaliza namba 3, kisha Scotland avute mkia.
Naam, kuna wimbo wakasema tangaza msimamo.
Maoni yako hayo.
Ndio hiyo natangaza msimamo.
Sasa mpenzi mtazamaji, kumbuka ni kila mtu ako na msimamo wake. Na Tamba niliona uliinua mkono ni kama unataka ni vita ama nini. Ulikuwa unapinga sana Scotland.
Hapana, kwa sababu aliguzia Scotland ikaniuma sana. Kumaliza mkia Scotland.
Naam.
Scotland kapteni akiwa Robertson, tulianza kusikia
Alafu kuna yule working horse Scott McTominay.
Bure kabisa.
Naam.
kando yake Billy Gilmour.
Naam,
Tushapita.
Kieran Tierney.
mpenzi.
Tushapita.
Tierney.
Mwana Arsenal lazima angetaja mtu wao.
Striker wetu kutoka huko Championship mwite Mo. Ni nini ingine tunataka baba?
Kumaanisha mko na majina makubwa hapo Scotland.
Sisi tuna majina kubwa.
Naam.
Sisi kama Czech Republic hatuna majina makubwa, lakini tutawafunga kabisa.
Fraser baba. Che Adams kutoka Southampton baba.
Oda, oda, oda sasa.
Usifunge sufuria.
Oda sasa. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka unapata uhondo ni makala ya Sport Express, siku ingine ni hapa. Kumbuka tuko katika chuo kikuu cha Mlima Kenya. Mpenzi mtazamaji, tumeguzia kundi A, B, C na D. Kumbuka haya makundi tulikuwa tumeangazia katika makala yetu ya video. Sasa leo tunaingia katika kundi E. Na hapa kila mmoja nataka atatoa msimamo wake na kundi E. Nikianza sasa nitaanza na wewe Malenga.
Naam.
Kuna Spain, kuna Poland, Sweden na Slovakia. Kwa haraka haraka nani hapa atapita?
Ati Spain,
Kuna Spain, Poland, Sweden na pamoja na Slovakia.
kwani ulikuwa umelipanga hilo kundi?
Kwani nini?
Ni kama ulikuwa umelipanga, maana moja kwa moja tukiangalia, japo Spain kuna masahibu amewaandama, lakini kwa hivi sasa Diego Llorente yule amesharudi, hali yake imekuwa shwari sahihi, na hata kama hawakumuita defender yule, mimi namuita defender mustaarabu Sergio Ramos, piga kiatu Kama huamini uliza Mo Salah.
Naam. Naam.
Ramos hakuitwa, lakini Hispaniola pale nyuma wameita defense, ndio inanipatia matumaini kwamba Spain watamaliza nambari 1 kwa ile kundi, maana Pau Torres ako pale, kisha kijana ametoka kule Ufaransa kuingia Spain, mwite Aymeric Laporte.
Rapport.
Kwa hivyo Spain amaliza pale namba 1, kisha Poland amalize namba 2. Vile lilivyo hilo kundi, mtazamaji, silibadilishi. Vivyo hivyo 1 2 3 4.
Philip, hapo anaona wanadunisha Sweden. Hii kundi nani anapenya?
Kama mwenzangu Malenga alivyosema,
Aha.
Spain lazima tu hapo, ukiangalia ni kitu ambacho hufai hata yeye mwenyewe kukiuliza.
Eh? Naam, aha.
Pengine mtazamaji hapa, Uhispaniola, Sweden, Poland, Slovakia, tufunge kazi.
Naam, mpenzi mtazamaji, mwenzangu Atamba, unajua hapa mimi nashangaa. Watu wanasema Spain, unajua mimi nakumbuka makala ya 2014 Spain, unakumbuka kwenye alitoka 2018, unajua Germany pale alitokea.
Nawakumbuka sana.
Watu wana Sweden, Slovakia.
Alitokea kule. So hata wacha nishtue watu kidogo. Let me speak some few English.
Aha. Ndio nilipenda ukae katikati ya ngome.
Wanasema hivi, kuna timu ya Spain, Poland, Sweden na Slovakia.
Naam.
Most people, kuna Msaguru, kuna Ufaransa tunaita Msaguru. Ibrahimovic amerejea katika timu ile na walisema amerudi katika zile mataifa.
Aha.
Na hii timu kuna Victor Lindelof. Ni timu ambayo naweza sema kuwa hapo nampa Spain na
Lakini kabla hujaenda sana, Zlatan alishatolewa
alitoka, lakini atakuwa tu kule.
nyuma ya nini?
Hata akisema tu twende twende
Kent. Oh,
Yaani atakuwa pale
atakusaidia sana.
nilishia kukata.
wanasema
Na kisha na pea Spain na mwana Sweden watapenya na watasumbua sana.
Kuupenya. Naam, asante sana. Huyo ni Wilberforce. Naam, Jemo. Tumeweza kusikia wanasema Spain, Poland, Sweden na Slovakia. Wewe sijui maoni yako itakuwa vipi?
Maoni yangu nikirejea pale, kuna makala iliyopita sijui ilikuwa Malenga ama ilikuwa wewe, mlikuwa mnasema coach Luis Enrique alikuwa amekosea kutotaja beki wake Sergio Ramos na kina Carvajal.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Oh, Sergio Ramos, yeah. Uh-huh.
Ukiangalia bila hata kuongea sana, ukiangalia venye season iliisha, Ramos alikuwa na shida ya jeraha, fomu yake ilikuwa imeanza kudidimia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukiangalia sahii Aymeric Laporte ame sign na Port nini Spain, ame
ameshift.
Mhm.
shift uraia yake kutoka Faransa au na present hawa Spain.
Mhm. Mhm.
Itakuwa ni addition, tunasema kwa kimombo ni addition mzuri sana kwa squad.
Mhm.
Ukiangalia miaka yake ya experience iko sawa.
Mhm.
Wakiwa hapo na kina Pau Torres, mimi naangazia Spain wako na kikosi mzuri.
Mhm. Mhm.
Hapo namba 2 itakuwa dhidi ya Sweden, Poland. Sasa kama ni nani, lakini hizo timu mbili ukiziangalia zinatoshana.
Aha. Naam.
So hapo it is either one of them itasonga.
Oh.
Slovakia tena tusiwaone kwa ubali, lakini yeah.
Alright, mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi Sport Express tukiwa kundi E. Sitaki uachwe nyuma. Sasa tunaenda kundi F. Tunaanza hapo ulipo. Hapa ni group of death. Tulisema kale kingine ni kakundi, yeah?
Kundi sasa hii ni jitu.
Sasa ni kundi. Yeah. Hapa miamba wako. Kuna Ujerumani, kuna Ufaransa, Portugal na Hungary. Sijui wewe kwa maoni yako nani hapa anavuka, nani anaachwa?
Tukiangazia hapo kwa hii kundi, hii ni kundi ambayo tunasemaga a special group.
Aha. Mhm.
Ujerumani 2014 World Cup winner, 2016 Euro winner Portugal, 2018 World Cup winner France, then this Hungary.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Na France. Aha. Mhm.
Najua akiwa hapo, yani majitu watatu then mnyonge mmoja.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa hapa hawa ni mabingwa.
Mhm.
Ukiangalia vikosi zao zote, hizo timu zote tatu, kwanza tuweke Hungary kando, ni watu wako na tajriba, majina makubwa, watu wako wazoefu.
Mhm. Mhm. Naam.
Yaani ni nchi tatu zenye usipoongea kuhusu, ukiongea kabubu wasahau, hujui chenye unasema.
Mhm.
Lakini niko nyuma ya timu moja, Ufaransa.
Mhm. Ufaransa.
Timu ambayo ilionyeshana uzito wake na uhodari wake katika World Cup 2018.
Mhm. Mhm.
Naangazia sana. Ukiangalia mechi zimepita za UEFA Nations League, tuliweza kumalizia timu ya Portugal home and away hapo na tukaendelea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kuangalia vile nasema, kidadisi kwangu hiyo group F, Ufaransa
Mhm. Mhm. Ongoza.
itatop namba 2 hapo tutasema Portugal.
Mhm. Portugal. Naam.
Mwenzangu Wilberforce Tamba, Ujerumani wanarejea baada ya kudenguliwa katika kombe la dunia group stages. Sijui tena kutakuwa na ule mkosi tena kuna uwezekano wakadenguliwa katika tena group stages hapo.
Na hili kundi kama mtazamaji atanisikiza vizuri na nitazame vizuri, hapa ndo tutatoa best loser. Manake hapo naona Ufaransa atapita kama namba 1, na kama mwenzangu James ambavyo ameguzia Uportuguese ama wanaita Ureno. Sitaki kusema Uportuguese, huko ni kwa kina Vasco da Gama, watapita. Kisha Ujerumani watachukua namba 3, lakini watakuwa na zile pointi nyingi, yani tutawasukuma tu na watatokea semi final.
Naam. Naam, ni ubashiri wake hapo Atamba. Mwenzangu Philip, na tunapoangazia katika kundi hili, kumbuka kumetokea nini marumbano kwamba Mbappe na Benzema kuna ile maongezi wanaongea. Mbappe umesikia alikuwa anaambia walikuwa wamekosana kiasi mechi ambayo wamecheza dhidi ya wakicheza pamoja na Oliver Giroud. Kuna yale maneno ambayo waliweza kurudishania pale. Sijui katika ukiona Ufaransa, unajua Ufaransa iko na mastaa, tunasema ni masters.
Kweli?
Sijui kama unakumbuka timu ya Argentina. Argentina huwa anasema inabeba masters lakini inakosa kuperform. Sijui Ufaransa inaweza patwa na shida kama hii katika haya makala.
Haifanyi kitu. Sidhani. Sababu ukiangalia pia 2018 wakibeba ile World Cup, wale mastaa walikuwa kando na Benzema ambaye alitemwa mwaka wa 2015 kama sijakosea.
Naam.
Ufaransa anawapigia upatu sana na wataweza kuangaziwa kama wale possible winners wa makala ya mwaka huu ya Euro.
Naam.
Na sidhani kuna vyovyote vile. Benzema ni leader na ni mchezaji ambaye ana experience. Kulubana sidhani kama kutachangia sana, lakini tuseme ubashiri wangu Ufaransa ataweza kuwa nambari ya pili, kisha number 1 kama kawaida Ujerumani.
German machine.
German machines. Licha lakini Ujerumani ukiangalia mechi ambazo wamekuwa wakicheza hawajakuwa consistent. Wamekuwa wakichapa wanashinda. Na kuna mechi ambayo iliweza kuwanduaza wengi wakachapwa mwaka uliopita Novemba mabao 6 na Uhispania.
Hispania. Naam.
Na akapigwa na Northern Macedonia.
Na moja mtungi.
Naam.
Na wakumbuke pia Timo Werner yupo,
Naam. Lazima mtataja hiyo.
atafanya mambo yake.
Kijana kwa ushari sana. Naam, Malenga.
Naam.
Watu wengi sasa mpaka Arsene Wenger wanasema Ufaransa, Ufaransa. Sijui kwako wanasemaje katika
Ufaransa vitu gani? Ufaransa ndio nini? Mimi katika kundi hili nitamzungumzia sana bingwa mtetezi Portugal.
Naam. Naam.
Ukiangalia kikosi chake kile ambacho amekisuka, kikosi kimesukika pale midfield, pale mbele pale katika forward ile yao, kikosi iko sawa kabisa.
Naam. Naam.
Defense pia iko sawa. Vijana wachanga wamejumuishwa pale. Ukiangalia mtu kama Ruben Dias amejumuishwa pale, defender mwenye ni mchanga lakini anavyo ambavyo wanacheza mchezo wake unaonyesha vizuri sana. Kwa hivyo katika kundi hili nitamzungumzia Portugal, ataweza kushinda pale moja kwa moja. Mimi nitampatia hata atashinda hii Euro tena kwa mara nyingine. Akishinda tunapiga isikuti.
Yala.
Isikuti na anajua ameelewa isikuti ni nini.
Siku anasema uko na usuli wa kutoka kule upande wa Ingo.
Hata mtazamaji anajua hilo. Kwa hivyo Portugal nitampatia pale moja kwa moja atop ile kundi F, kundi la F lile. Kisha Ufaransa ataingia pale katika nafasi ile ya pili. Kisha Ujerumani atamaliza kama best loser. Ujerumani wajua tena mastriker wao wale, si unamuelewa yule Timo Werner.
Aha, Timo wana.
Kuna mechi alifunga magoli 3 ya offside.
Na.
Na pia vile vile Hungary atamaliza pale, maskini ya Mungu, Hungary atamaliza nafasi ya 4.
Aha.
Lakini usishangae katika kombe la
Kufa na mmoja.
dunia makala yaliyopita, Argentina mechi ya kwanza waliweza kuduwazwa vibaya sana.
Na Iceland.
Kwa hivyo tusishangae Hungary akimaliza kama best loser pale, lakini naam, hata kama ataenda nje, lakini hayo, huo ndio bashiri wangu.
Atakufa na mmoja. Atarusha ngumi ya muoga.
Wajua tena, unajua Mwoga naye mkipigana naye anaweza kurusha ngumi tu hivi
Akikuwaga moja oe kalas.
Na mpenzi mtazamaji, ni makala ya Sport Express leo tukiangazia maswala na Euro 2020 ikiwa ni mwaka wa 2021. Kwa hivyo tumeguzia makundi yote. Sasa unaufahamu, unajua kundi F tukitaja unajua nani yako hapo. Na wengi wameweza kutaja. Na sasa nataka tuzamie katika swala la kuna timu ambazo ni the best favorite wenye wanapigiwa. Umesikia mwingine akisema Portugal, mwingine Ufaransa na mwingine. Tukianza hapo kwa haraka haraka kwa sababu tunaangalia wakati. Wewe ni timu gani labda tatu ambazo unaona zinaweza wania kikombe hiki?
Na hata kabla sijaongea hii jameni, si hata muombie bosi atukatie tiketi ya ndege ili tuende pia sisi tushuhudie makala ya
Nilidhani ukisema ulikuwa Croatia nikasema labda washakushughulikia kwa sababu mimi kwangu nishashughulikiwa.
Mimi na personal
Hata mimi niko nashangaa inakuwa vipi wewe unayo?
pikipiki tu.
Pikipiki yangu na mwenzangu Atamba iko full time.
Saa 4 kamili nitakuwa Ugani Stadium.
Naam.
Na hoteli ipo.
Hoteli ni Godogororora, Gododorarara.
Kama wewe mwenyewe hujapata, sijui.
Sawa, najua mmeniattack sana, lakini all in all tunasema kwamba watatu wale wa kwanza pale nimemzungumzia Portugal na pia vile vile nitamzungumzia Belgium.
Naam. Yeah, naam. Aha. Aha.
Ako na vijana wazoefu sana, japo imekuwa confirmed kwamba mechi ile ya kwanza Kevin De Bruyne na Axel Witsel hawatashiriki ile mechi ya kwanza. Kwa hivyo namzungumzia Portugal, nimzungumzie pia vile vile Belgium, hawa watafika finali hao, lakini huku kwingine mwenye ataingia ingie tu, lakini ni mimi nishaamua.
Ubelgiji. Kwa hivyo wewe ushaamua. Na kwa hivyo ushatangaza msimamo wako, wewe ni timu.
Mimi nishaamua. Na ukumbuke kwamba mimi ni wa Portugal.
Naam. Wewe ni Portugal.
Mpango wa kando, unajua wanaume wa Kenya siku hizi mpango
Hala.
Si wa Kenya, wa kutoka Coast yani.
wa lakini ukumbuke watu
Sema wa post.
Sema wakikosi.
Wa Coast.
Yeah.
Sema wa post baba.
Tumia nafsi.
jamaa pole pole, unajua wananitazama pale pia.
Tumia nafsi.
Kwa hivyo wacha nisiseme mpango wa kando, niseme tu the other side huko, rafiki tu ni Belgium,
Kuta zina masikio pia. Rafiki wa kando.
Belgium.
rafiki tu, tunasaidiana hapa na pale.
Bwana Philip ameguzia Ubelgiji, Ureno. Wewe sijui ni timu gani ya hizi ambazo unaangalia unaona hizi kati ya hizi tatu the best mmoja wao ataweza kupenya na hili kombe.
Aha. Mpenzi mtazamaji, mimi daima nitakwambia abiri ndege, meli, pikipiki ama kama ya Tamba. Tupatane Ujerumani. Hiyo ndio timu yangu kutoka zamani.
Naam.
Ujerumani na pia Hispania kidogo na chembe chembe za Kihispania. Jina langu la Kihispania ni Alonso.
Naam.
Lakini pia hatuwezi kuacha nje timu kama Ubelgiji. Ni timu ambayo inasheheni mabingwa.
Naam.
Na pia Uingereza kidogo, lakini finali kwangu nitachukua Ujerumani na Uhispaniola.
Na Hispania. Naam, hayo ni maoni yake Bwana Philip. Bwana Atamba, wengi wamezungumzia, umesikia kila mtu na timu.
Aha.
Wewe kwanza una support timu gani?
Mimi main chick ni Ureno.
Hiyo ni kuku ama ni nini?
Ureno.
Main chick.
Lazima ataje mambo na mlo.
Ule bibi ni mpaka kifaranga kikue ndani.
Waluya na kuku.
Lazima ungeweka kachiki hapo ndani. Naam, aha.
Main chick wangu ni Portugal, kisha ndaenda na side chick. Ndachukua timu ya Ufaransa, kisha ule bestie ndaenda na Wales.
Wales.
Bestie ni Wales.
Wales. Naam. Jemo. Wewe ulikuwa umetangaza msimamo mapema, lakini kuna timu ambazo unaangalia unaona zinaweza tingiza Ufaransa.
Ni kwa ufupi nitasema hivi.
Naam.
Kuna timu zenye tukiangalia makala they are the favorites.
Aha. Naam.
Nikiangalia timu ina support Ufaransa, kuna Ubelgiji, kuna Spain na kuna Italiano. Nimechukua timu nne. Kwa nini Italiano? Takuwa tu wewe na hapo. Taangazia, nataka uangalie hata mechi ya leo wenye watacheza. Utaona these people wako focused. Hawa watu wamekujia kitu fulani. Yeah.
Naam, ni maoni yao, umesikia kila mtu ametaja timu yake hapo nini nini. Naona jumbe zinaingia hapa, kuna wengi ambao wananiuliza kaka PK, Gafi Nation mmetuacha nyuma, kwani una represent timu gani? Mimi nawaambia tupatane hapo tu, mimi nitakuwa nyuma ya Hungary. Hapo wanasema sijui group of death sijui nini nini. Waja watajua maneno hawajui hawa.
Watu watangaze msimamo tafadhali.
Naam, mpenzi mtazamaji,
Usimpotoshe mtazamaji, usimpotoshe.
naam.
Naam, naam, lakini tukiangalia katika haya makala kuna mechi nyingi ambazo zitakuwa zikichezwa na kuna wachezaji wengi ambao watakuwa.
Kuna Bukayo Saka bana.
Kuna timu ambazo tunataka tuangalie. Nitaanza na wewe Jimo. Hii timu ya Ureno. Tukiangalia makala ambayo yalipita, waliweza kunyakua kikombe, walistua watu wengi. Ukiangalia ulitaja ukasema venye walikuja. Sitaki utarudia hapo, lakini kuna kile ambacho watu walikuwa wanasema siku hawakuwa wanasakata ball, walikuwa na defense. Lakini sasa at least sasa sasa wanasakata ball. Sijui unaona Ureno ni nini ambacho sasa hii timu zingine zinastahili ziangalie sana kutokana na hii timu ya Ureno.
Tukiangazia timu ya Ureno, tunastahili kwanza tuangalie. Hiyo makala imepita walikuwa na Pepe.
Naam.
Huyu mzoefu sasa kwa miaka sijui 39 38 hapo. Wamepata Ruben Dias.
Naam.
Kijana mdogo mwenye anaelewa defensive act. Ukiangalia wako na vijana kama Joao Felix, Bruno Fernandes, watu wenye wameshipuka.
Naam.
Ukiangalia huko kuna Diogo Jota. Ni watu tunastahili kuangalia sana, hata si CR7. Ni hao vijana wameshipuka.
Naam.
Tunastahili kwanza tuangazie Bruno Fernandes. Huyu ni mtu mwenye atakuwa tatizo sana kwa timu zenye wanaweza wataface Portugal na Joao Felix.
Naam. Na mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kufahamu kuhusu makundi yote, umesikia timu ambazo zinapigiwa upato na hata ukafahamu zaidi kuhusu timu ya Portugal. Kwa hivyo tukitaja Ureno, unasikia kuna Ruben Dias, kuna Joao Felix, kuna Bruno Fernandes na CR7.
Bila kusahau kijana Mkongo, kijana mdogo mwenye ametokea anaitwa Nuno Mendes. Yule fullback.
Naam. Yeah.
Nimeangalia kwa news hivi naona Man City wanamezea mezea kijana.
Kisha ikumbuke kwamba usisahau kwamba Portugal pale nyuma wamebeba experience pia.
Malenga.
Yuko pale Pepe.
Naam. Naam, na mimi nitakwambia Malenga, usisahau tunaenda break. Kwa hivyo katika makala haya tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tukiangazia masuala mengine kuhusu Euro.
Kuna chai break, kuna chai.
Nadhani maswali kama hayo,
Meza mate utosheke bro.
Kama hakuna chai wewe.
ukiuliza tena maswali kama hayo, sitakuwa radhi kukuonyesha kadi nyekundu.
Tafuta pesa my friend.
Ni maswala ya sport haya.
Haleluya ni hii.
Break lazima tu chai bwana. Unajua si mimi tunajitetea mimi.
Ugali.
Tuko na Waluya hapa, chai lazima.
Ugali. Tunasema wanaspoti ni kama ngamia, wanajihifadhia na hapa nyuma bro. Na kama hujajipanga
Mwelekezi wangu.
Au yalipitwa na wakati.
utaumia.
Atakula uondo.
Mwelekezi. Na mwenzangu Atamba, tulikuwa tunaangalia hizi timu. Kuna timu ambazo kama Ujerumani wengi nasikia wanaitoatoa, sijui Ujerumani kutoka kombe la dunia mwaka 2018. Sijui kwa nini watu wanaitoa Ujerumani. Wewe maoni yako ni yapi?
Ujerumani bado ni timu ambayo itatisha. Nazungumzia yule kocha wao, najua ni maybe makala yake ya mwisho kabla mpishe ule mwenzake, lakini hata Ujerumani itasumbua. Ona vijana ambao wamewaleta katika kikosi, kina Havertz, kina Wana, lakini sitaki kumtaja sana Wana.
Wana. Naam.
Ujerumani bado ipo na itasumbua. Kwangu siwezi watoa Ujerumani, watatokea semi final pale.
Naam. Mwenzangu Philip, kwa haraka haraka kuna hawa Waingereza. Watu wamezungumza wakataja tatu zao bora. Waingereza wakaachwa nje na unaona Waingereza mara nasikia wako Bukayo Saka, kuna Phil Foden, Harry Kane. Kwa nini watu wanatoa Uingereza?
Usisahau katika kipindi hiki nilikwambia Uingereza bado ni favorites. Na huenda wakakuwa kama number 4. Tukizungumzia Uingereza katika miezi mingapi? 18. Zile mechi ambazo wamecheza, wamepoteza mechi moja, wameenda sare mechi moja. Na sidhani kuna chochote ambacho kimebadilika. Watatisha na bado ni timu bingwa. Ukimwangalia Harry Kane sasa hivi ni baadhi ya washambulizi ambao ni wazuri zaidi duniani. Ameweza kunyakua Golden Boot na pia award ya playmaker ya msimu uliopita. So mimi nadhani Uingereza wako sawa. Na tukizungumzia pia ile mechi ambao watacheza dhidi ya Croatia, mechi ngumu, na nadhani hiyo mwekezaji ukicheza draw nadhani utakuwa safe.
Naam. Mwenzangu Malenga, kwa sababu tunaangazia kuna timu ambazo unajua kuna those favorites tumetaja, lakini kuna hii timu ya Waitaliano. Mimi nasikia Waitaliano, unajua wale Italy wanakwambia ukienda Roma uwapate wanafanya hivi, unafanya hivi. Na sasa walikosa yale makala mengine na sasa wamerejea.
Pia wewe. Naam.
Sasa ni wakati wao, wanachezaji wazuri, kuna Insigne pale, Immobile na kuna mwingine anaitwa Locatelli.
Kijana ambaye anacheza vizuri. Sijui kwako maoni ni yapi kuhusu hawa wa Italian?
Kwanza kabisa kuhusiana na Italy, kwanza kikosi kile ambacho wamebeba ni kikosi kizuri. Mkufunzi yule Roberto Mancini ameweza kufanya kazi nzuri sana. Ukiangalia mlinda lango ule Donnarumma ni mzuri. Defense ile akina Florenzi, Bonucci, defense nzuri kabisa.
Naam.
Mashambulizi pale mbele Immobile, Insigne. Kikosi cha Italia si cha kudharauliwa mtazamaji. Maana naambiwa makala ya Euro iliyopita walikosekana Italia, na makala haya wamerudi.
Aha. Naam.
Unaambiwa kwamba ukiumwa na nyoka mara ya kwanza, mara ya pili ukimwona tena nyoka utakimbia ama utashtuka. Kwa hivyo Italia walikosa ile makala, na makala haya na kuhakikishia mtazamaji wamerudi kuja kuharibu kabisa. Kwa hivyo Italia bado wapo, hata kama sijamuona kijana mtukutu ule Super Mario kuitwa kwenye skodi, lakini watatisha Italia.
Naam, watatisha na unasema bado wako na bado sisi tupo katika makala Sport Express.
Ndio wako.
Wanasema mwamba ngoma uvuta upande wake. That's what unasikia Roberto Mancini, Mario Balotelli, ukiangalia jezi ambayo wamevaa, sitasema sana, si neno, lakini tuzamie sasa katika fixtures. Kuna fixtures tuliangalia leo wengi mmeweza kupigia upato Italy. Kesho Jumamosi saa 10. Kumbuka mechi ya leo ni saa 4. Saa 4, kumbuka ni ya ufunguzi rasmi, kuna chezo mechi moja. Kwa hivyo kesho kutakuwa na mechi tatu, na nimjuze mtazamaji ni kwamba kutakuwa Wales watakuwa wakicheza dhidi ya Switzerland, Uswizi saa 10, kisha Denmark wacheza dhidi ya Finland saa 1, alafu kuna mechi ya Belgium versus Russia mida ya saa 4. Nikianza na wewe Jemo, Wales Switzerland kwa haraka haraka, nani hapo watu wawekee nani?
Well, Switzerland. Ukiangalia Switzerland the last six matches wamekuwa, ukiangalia nini Wales the last six matches hawajakuwa wakitoa matokeo mazuri vile. On the other hand, Uswizi wamekuwa na matokeo mazuri na ya kuridhisha sana. Ukiangalia consistency yao iko sawa na pia Uswizi
Upato. Haya, Denmark kwa haraka haraka na Finland.
Denmark na Finland. Angalia Finland. Finland wako the last seme 5 to 5 games hivi wamekuwa chini sana, matokeo yao yamekuwa duni. Denmark wamekuwa sawa, wamelose game moja out of 12, wako sawa Denmark.
Denmark. Belgium, Russia.
Belgium. Belgium.
Wata.
Juu ukiangalia Belgium kwa hii qualification za Euros 2020 waliwin mechi zao zote 10 na timu ya hiyo group walikuwa pamoja na Russia bado. Russia game yenye walilose zote mbili zilikuwa zimetoka dhidi ya Ubelgiji. Na ukiangalia Russia kupiga Ubelgiji ngumu, so napea Belgium.
And naam, mwenzangu, Wales, Switzerland.
Cheza na Wales na over 2.5.
Ala, alafu kuna Denmark, Finland.
Denmark, Finland ama Finland.
Finland.
Cheza na hapo itakuwa sare, lakini ni vizuri pia uweke GG.
Jiji. Belgium versus Russia.
Mpe Belgium na over 3.5.
Ala, wewe kwa kweli ni mwekezaji.
Utavuna.
Naam, mwenzangu, Wales, Switzerland.
Mimi sichezi na over na under.
Kichwa.
Kichwa.
Ding.
Wales, Switzerland. Cheza na Switzerland, Uswizi.
Denmark, Finland.
Denmark, kichwa, atauma mtu vibaya sana.
Kisha wa Ubelgiji dhidi ya Russia, Warusi.
Belgium wataweza kushinda.
Naam, haya kwako Malenga, Wales, Uswizi.
Unajua wameongea lakini ubashiri hawaujui. Wales, Uswizi.
Umeongea na babu.
Mimi hata siongei na babu. Ubashiri nao kwenye kichwa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Wales na Uswizi mpatie moja kwa moja Switzerland. Switzerland atampiga vibaya sana Wales. Naam.
Kisha tuna Denmark, Finland.
Denmark na Finland. Denmark atampiga Finland ngoto moja tu, ngoto moja. Yaani inamaanisha bao moja tu. Naam.
Kisha Ubelgiji dhidi ya Urusi.
Hapo hata hatuna haja kuongea.
Naam.
Belgium na Russia.
Ehe.
Hata kama Russia walitisha World Cup, lakini Belgium ndio timu kwanza, timu namba moja world mzima.
Naam.
Hapo sijui namba 32 sijui hapo.
Belgium. Belgium bwana.
Nadhani baada ya makala haya naona ubashiri wangu na wa Malenga ni kama unaambatana. Tunaweza changana, tunaweza wekeza.
Okay, mtoto haya mtaongea.
Tutavuna. Tutachangana, tutavuna.
Ukiangalia ni kama pia Switzerland, Denmark, Belgium.
Okay. Jump.
Iko sawa?
Hayo mtaongea pembeni sasa.
Tuko sawa.
Cheza jiji.
Super Sunday. Super Sunday. Uingereza dhidi ya Croatia. Hii ni kama nusu final ya World Cup.
Hii ni kama revenge time, eh? Ukiangalia the last time hawa Waingereza wali lose game, eh? Nini hawa Croatia. Croatia hajapiga timu yote iko top 10, eh? Since 2018. Ukiangalia tena kwa hii makala, Croatia haijai lose game yote ya kufungua game Euros.
Naam.
Ukiangalia kama England pia ni opposite ya Croatia. Hajai win game yote ya kufungua makala yote. So ukiangalia timu kama hii, timu kama England pia haja lose match the last sijui ngapi hivi. So ni game yenye mimi naangalia naona hapo ni sare.
Sare. Haya, Austria, North Macedonia.
David Alaba.
Austria. Netherlands versus Ukraine.
Netherlands, Manchester City.
Haya, kwako wewe, Mwingereza na Croatia.
Cheza na sare ya 2-2. Correct score 2-2.
Wa. Aha, kuna Austria dhidi ya North Macedonia. Nasikia walichapa Ujerumani hawa.
Cheza na sare ya 0-0. Correct score.
Kisha naam, kuna Uholanzi na Ukraine.
Vita vya wanyonge.
Uholanzi na Ukraine, cheza na Uholanzi na usisahau kuweka over 2.5.
Ala, unapata ubashiri huo. Na Mwingereza Croatia, wewe kwako?
Nadhani nilikuwa nishabashiri mechi itakuwa ni sare, lakini iwapo kuna mshindi, ile margin itakuwa ni bao moja peke yake.
Naam.
Ni mechi ambayo ni tight.
Kuna Austria, North Macedonia.
Vita vya walevi, unajua wanarusha ngumi, wanajua kupiga wapi.
Naam.
Nasema hii inaweza kuwa sare.
Sare, kisha Waholanzi dhidi ya Ukraine.
Jitu na mnyonge, Netherlands, Uholanzi wataweza kubeba siku.
Ah, naam, nizamie kwako. Waingereza dhidi ya Croatia.
England Croatia. Sasa mwekezaji wangu mtazamaji, kama unataka kula pesa, kuvuna pesa, mpatie Croatia.
Zote zote waweke Croatia.
Mpatie Croatia.
Naam. Kisha kuna Austria dhidi ya North Macedonia.
Austria, North Macedonia. Unajua hao ni wale watu wanasema hawako. Kwa hivyo wakijaribu sana, cheza na GG.
Naam. Jiji Netherlands dhidi ya Ukraine.
Naam. Netherlands Ukraine, ikumbuke kwamba Netherlands ni timu kubwa, Ukraine ni timu ndogo, lakini tusahau kilichotokea World Cup ya Argentina kuduazwa na Iceland.
Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja, kama unataka pesa, mtazamaji wangu, pesa, senti, mpatie Ukraine kichwa.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, tunakuja tukikamilisha. Kumbuka hizo ni mechi za Jumapili. Nitaanza kwako Scotland dhidi ya Czech. Scotland dhidi ya Czech Republic. Hiyo ni mechi ya Monday.
Scotland Czech Republic. Hata kama Czech mnasema sijui ni mnyonge sijui nini, usisahau kwamba Peter Cech yuko pale pia, hatacheza lakini atakuwa pale, atakupatia motisha wale vijana. Kwa hivyo Scotland na Czech Republic, hata sina usemi, mpatie Czech Republic kichwa.
Huyo anasema Czech Republic. Kisha kwako nikuje Poland dhidi ya Slovakia. Kwa haraka haraka, nani hapo unaona anaweza chukua mechi hiyo?
Hapo nacheza na jina ya timu Poland, bila shaka naweza kuipiga timu ya Slovakia.
Kisha mwenzangu hapa tuna Spain dhidi ya Sweden.
Spain Sweden, pea Spain kichwa na usisahau over 1.5.
Na over.
Over.
Na usisahau hiki ni kipindi cha Sport Express. Naam, mwenzangu Jemo, hizo ni mechi za Jumatatu. Sasa kuna mechi ambazo zitafuata siku ambayo inafuatia. Kuna mechi kati ya Ufaransa dhidi ya Ujerumani.
Miamba. France
Ujerumani.
na Ujerumani itakuwa game kubwa.
Naam.
I think after game ya Turkey na Italy, Croatia na England, hii ndio game itakuwa ya tatu.
Naam.
Na hii ni game yenye itavutia watu wengi aina mingi. Matokeo itakuwa ni tuangazie Ufaransa watapiga timu ya Ujerumani.
Naam, Ufaransa wataweza kuichapa timu ya Ujerumani. Hayo ni maoni yake Jemo wa Manchester United. Kumbuka hilo ni kundi ambalo bado kutachezwa mechi moja ambayo ni mimi nitatoa ubashiri, Hungary dhidi ya Portugal. Portugal dhidi ya Hungary. Mimi nakwambia cheza na Hungary. Yule Mhungary cheza na yeye. Lakini mpenzi mtazamaji, kumbuka ni kipindi cha Sport Express, tunakamilisha kamilisha hivi na wenzangu. Najua kuna watu kipindi hiki ni wengi ambao wanakitazama. Nitaanza na wewe Jemo, taja wawili watatu kwa haraka haraka.
Ni asante sana kwa wenye wamejiunga nasi. Nikitaka kusalimia watu wangu wa EPL Shirt na watu wangu wa Rehab, sana sana na mhadhiri mkuu Suleiman.
Naam, kwako Atamba, wanasema nyumbani mapengo.
Mapengo sana wanatazama, na mimi nataka kumsalamia mamangu Kelmendina Hatamanu, na vile vile kuna huu kijana mmoja anajiita Leviticus Wakungu anasema wakipika ugali hata wananiitia kule Nairobi tunakula.
Na sasa kwa sababu nasikia unasafiri katika kuelekea kule beba unga, nitakuwa tukizamia hilo.
Aha. Ah, unga wa jogoo.
Mwenzangu Philip, haukosi wawili watatu.
Naam, nikianzia pale nyumbani timu ya Kangema United. Nisalimie kijana wangu sana anaitwa Gilbert Vokes, huyo ni defender mwenzangu na pia captain anaitwa Kibe. Pia timu ya Montana, Saimo Sudan, manze salute, Cadet na Ninja.
Naam, Malenga, utaja wenye unasafiri na ama safari ime
Naam. Na hata walikuwa wananipigia simu hapa nikawaambia ngojeni kwanza nimalizane na hayo maneno. Kwa hivyo watu wangu wa 003 County, najua mnanisikiza sana, mnanifuatilia, mnanitizama, na wasalute sana vile vile, bila kumsahau Region Governor.
ala.
Najua huyo ndio next governor wa Kilifi, huyo anasema Kilifi County, Region Governor. Sasa sijui kama atachukua region yote ama ni vipi.
Silete siasa bana. Siasa kando.
Michezo na siasa haziambatani.
Najua hamnitakii mazuri, lakini watu wangu wa Kilifi County Tezo Ward, salute sana.
Yeah. Naam.
Mjasalamia makuzo hivi, hakuna ambaye ana demu hapa.
Wacha nisalimie Shiko.
Naam, naam mpenzi.
Wacha nisalimie Shiko Josia moja na 121 mgongoni.
Naam mpenzi mtazamaji, kumbuka ni unataja
Wape nafasi kila mtu asalimie bata moja bana. Atamba.
unajua tukikaa hapo najua hapa tutatajua majina kwa majina. Basi kwa haraka haraka unawasalimia nani?
Kuzo.
Angela Mdoni.
Aha, na wewe?
Nisalimie Vivian na Asha ni Millions.
Allah.
Ala.
Msichana tu anaitwa Masi na mwingine anaitwa Shiko. Tulikuwa tunasoma na yeye zamani Shiko. Tukiwa university. Shiko. Tulikuwa tunakaa na mbele tu hapo.
Asa. Na mpenzi mtazamaji, na tumai si Mary Wanjiku Shiko ambayo umemtaja, lakini ache hayo. Lakini mpenzi mtazamaji, kumbuka kimekuwa kipindi cha Sport Express. Umeweza kuwasikiza wachanganuzi wa masuala ya soka, umeweza kusikia ubashiri wao, lakini najua wewe uko na timu yako. Wengi naona hapa Gafi Nation anauliza inakuwa vipi. Mimi nakuwa timu Germany, Germany machine, that's why nimenyamaza sana kwa sababu kundi ambalo niko naweza liaga mapema, lakini nasema hapo unaambiwa usitume mtoto dukani katika hili kundi, lakini nitakuwa nikiwapigia upato Ujerumani, watakuwa wakinifurahisha vilivyo. Niseme ni asanteni sana, na mimi nina wangu hapa, nitataja vijana wa Gafi Nation wa kadha wa kadha. Kuna jamaa Golo Kante anafahamika kama Sami Muiruri, Steve Ngure anasema yuko ndani, pamoja na vijana kama Jose huwa anajiita Mourinho. Asanteni sana kwa kufuatilia makala haya, and then pale YouTube msisahau kusubscribe na kushare. Tuseme ni asanteni kwa ambao wanauliza wanaweza tupata vipi. Kumbuka katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram ni Sport Express, na pia YouTube nimekuambia enda katika Sport Express uweze kupata makala hayo, uweze kupata uchambuzi wa soka ambao umekolea. Wachia comment yako hapo, tutakuwa tukiisoma katika makala ambayo yajayo. Una
Naomba urudie lile neno pale YouTube limeandikwa na red huwa pale, inaanza na S. Rudia, lirudie.
Sport Express.
Hapana.
Naam.
Ukishaingia pale Sports Express umesema unafanya nini?
Subscribe.
Subscribe.
Eh?
Naam, mpenzi mtazamaji. Naam, na kisha kumbuka ni kikosi kizima cha Sport Express.
Hey.
Nimekwambia enda pale YouTube, subscribe na kisha uweze kuview, ukaweza kushare na wenzangu.
Asikupotoshe ni subscribe, subscribe.
Naam.
Subscribe.
Finya kengele.
Subscribe.
Naam, nadhani ashamaliza. Kumbuka ni Sport Express. Huwa tunafurahi sana mkitutazama, mkishare na hata mkicomment. Ni furaha yetu na fahari yetu kwa pamoja nasi. Kumbuka siwezi wasahau vijana wa Power, vijana wenzangu, mwelekezi pale Thairu Kiguru, tunasema asanti sana. Kuna kijana Gilbert, kijana mrefu kweli kweli kutoka kule upande wa Nakuru City, na kijana wa Kilifi ambaye anafahamika kama Ismail Chimera. Na kisha kuna mwingine Steve Obiero ambaye ni mwanakamera wetu. Tunasema asanteni sana kwa kazi kuntu. Kwa hivyo tunapoondoka mnasemaje?
Sports?
Express ndipo hapo.
Dole.
Tena tukutane.